Na leo tunaendelea kujifunza mambo mengi sana. Sasa leo tutaenda kujifunza kitu kinaitwa muda sahihi wa kufanya maamuzi. Watu wengi sana tunafanya maamuzi kwenye wakati usio sahihi, na wengi wetu tunafanya maamuzi kwenye muda ambao tuna hasira. Sasa unatamani kutambua hili? Hebu endelea kunifuatilia, utaelewa vizuri. Kiuhalisia, mwanadamu anapofanya maamuzi wakati ambao ana hasira inaweza ikaathiri sana matokeo ya baadaye, na ndio maana kuna mwanasaikolojia mmoja anaitwa Adam alishawahi sema kwamba tabia ya kila mwanadamu huwa inaathiri tabia ya mtu mwingine. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho unatakiwa kuzingatia kwenye maisha yako, hebu angalia wakati ambao unafanya maamuzi ni wakati gani. Na kuna wakati mwingine watu wengi sana, kwa mfano hata kwenye mitandao ya kijamii ambayo tunaitumia, mtu anaweza akatuma tu hata status yoyote ya kwamba kuna mtu yeye amemkera kwenye siku hiyo, au kuna kitu fulani ambacho amefanyiwa na mtu fulani, lakini kadiri unapotuma hiyo status, inawezekana wewe umemlenga mtu fulani imfikie, lakini ikaonekana na watu wengi sana, ukajikuta umepoteza watu wengi sana kwenye maisha yako ambao ni muhimu, huenda wangetumika na wewe baadaye. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia kwenye maisha yako, tumia wakati sahihi, fanya maamuzi wakati ambao umetulia. Usifanye maamuzi wakati una hasira, utajikuta umepoteza mambo mengi sana. Unaweza kufuatilia maarifa haya kila siku kwenye mitandao ya kijamii. YouTube unaweza ukaandika Jozeph Ndomba, lakini pia TikTok utaandika Youth Coach Ndomba na utapata vitu vingi sana. Lakini usisahau kupitia nakala zangu za vitabu ambazo ziko kwenye mitandao kupitia namba zinazopita hapo chini. You know what? Your future is bright.